Ndiye alitupa na ndiye ametoa, pata kufarijika kwa yote. Basi tutaenda kusoma maisha ya marehemu Busuma tariki 16 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Utangulizi. Nikasema nilie nini? Wote wenye mwili ni majani na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Isaya 40 6b yake. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Sange tariki 2 mwezi wa 7 mwaka wa 1997. Akapewa majina yafuatayo: Bibile Kabanyika wa ukoo wa Bashimbi. Mama yake anaitwa kwa jina la Chakupewa cha Bazuza wa ukoo wa Bahungu, na baba yake anaitwa kwa jina la Ezekiel Kambaza wa ukoo wa Bashimbi, na wote wako hai. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi kunako Epe Mahiaza, akapata cheti chake cha École Primaire au certificat. Akasoma shule la sekondari ku Institut Emasode na kubandua cheti chake cha elimu cha kipedagojia. Ubatizo. Marehemu alibatizwa katika kanisa la Cinquième Solpa, lakini mwaka hakujulikana tena. Ndoa.
2008.
Okay, ilikuwa 2008. Ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake wa kwanza ambaye ni Akiba Kashemwa wa ukoo wa Bashimbi. Akazaa naye watoto watatu wakiwemo wavulana wawili na msichana mmoja. Akaolewa na mume wake wa pili anayeitwa kwa jina la Augustin Kinyota na Malibwe wa ukoo wa Banakyoyo. Akazaa naye watoto wawili wasichana na wote wako hai. Kazi. Marehemu alikuwa mwalimu, mchuuzi, pia mlimaji. Magonjwa. Marehemu hakugonjwa, alishinda kanisani akituhudumia kwa nyimbo za maabudu. Ilipofika saa 18 za jioni au 18h, saa 12 za jioni au 18h, kisha kumaliza kula chakula, marehemu akasimama kumpokea mume wake kinywaji alichokuwa nacho mkononi, na ndipo alianguka na kusema, nyote mnirehemu, na kupoteza ufahamu. Kisha kuombewa, tulipeleka hospitalini. Tulipofika, marehemu akawa tayari ameisha kuaga dunia. Marehemu aliishi duniani miaka 29. Marehemu aliacha jamaa ya watoto watano wakiwemo wavulana wawili na wasichana watatu. Sisi jamaa, kanisa, marafiki tunamtakia mapumziko mema peponi. Amen.
Kama vile bibi yangu. Na jana ilikuwa siku ya Mungu, tulikuwa hapa, ilifika muda wa saa 5, mimi nikajielekeza kule sokoni Rusengo. Akaniambia neno moja, akaniambia ninasikia hamu ya kukula embe, avoka, ujikaze uniletea hata na nanasi, na ukirudia uniuzie tangawizi. Nikamwambia hakuna shida. Nikaenda, nilirudia ma 17h kufika hapa bako nakula chakula, yeye kuniona akaona ile tangawizi niko nayo mikono, akasema kuna saa wananiletea venye nilitumana. Kusimama akafika pale, neno akasema nasikia sawa roho yangu inaluma. Kusema nasikia roho yangu inaluma, chunga Nikamate kwanza koti nivale, kisha nikiangalia venye unaniletea. Nilikuwa na vile muosofia nyingine mikono hapo viguse iko vyote. Ile kuingia mnyumba nikakuya sikia analalamika limoya, baba fura, baba fura. Nikasema nini? Nikaingia, akanambia neno ya kwanza, akasema Mungu, nilishinda na kuimbia, kama ulipenda leo njoo ikuwe mwisho yangu ya kukuimbia, bikuwe vile. Neno ya pili akasema, baba Fura, kama nilikukoseaga munisamee, na wengine waambie kama bali nilibakoseaga bote na baomba msamaha. Na pale nyuma ya pale akusema ingine neno, nikatoka nikakuya ita mama walikuwa hapa nje, mutu umu vitu vya vitangi kufika, wanaomba mutu watu, lakini huzuni sasa niko naona mtoto wa miezi 4 ya na
Kirana n'uyu mwana wani kweli lyahika ariko ndahitsi mingi mingi kungali igingo lyasoka lya mukuwa yagwita lyakino
Tushabana minite mingi, tushabana minite mingi.
emiziki alira ko bagweti bagayimba bamnasa emiziki amukina waira tulia twena yimukiki hangaike wese shombo tala tunganula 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 basi ila jenga mgoroba tena sibaba we ta wamwaro kuku utazenywa ku kwa vi nabona ko tazichangamuka nani mashima we sunyizigirisha alengeze demila lahele lehina yene ile shwea tuende upatie babu mkono tuwe asalimie kibwanako yana ina ije inambe mkono kwa kumalizia faranga nani kwa kuma kana kigeni basi kubatiregi hutu kuyi mkano agalangiza yiba hata maiso agwecha gari wali maraga simba galangiza yiba ngakoko aganari tanyene mamuletere era tangawizi simba magendi kiyabira najibo kulindo lano nyero kera hola ti kweli nibikaki kuletera ngabesha ko hanyuma ari kikenya twashibana na kibwekere mukano ko mwana wani ndako
Bana ba mama.
ana abitwiri babona koko banatwala ku bitaro bo ngabatansho ngababiki kuhika wewe mbapime cy'umuntu agenda kare hari kwerekanye nabwire bari umuntu mwatwala mba kuli fwiri abantu bwiniko batamyuvira babushina ligoma ere kitu iri bamulazage yaho abarundi banamilahera ko tagashaga imaiti tagashaga bigingo ko mpaka bate hudumiaga nabo bamulaza yego we twandalahira ariko sho shida yabo kuleta ko babike morgue nanalita umwana tangela morgue bitagaba mubabike morgue nabo bire bitagaba kera kwa batangela mukumurisa muwenye ko yambi mipanga sutaki ya mika yetu asire ha batamire balahira ko tagaba mpaka linde zenere yagabo bana bimuletaga kumisi imaiti ko inaishilala hano kona kushiko kule mwanzo ariko Mungu mugashana kabisa so mwana wale mugumana bwenene kweli nyijiko basi mawe Mungu amugashana.
Asante.
Hunira Mungu erurema weri mu mbingu z'obulamu emalanga gawe niriri mwezisa iri kumugazi gwa bikinga yagirwa mukati ka byoshi nahono lukogo imenge migenge yani yangaboneka mvula ngayu imbere uyu mwana wani ngejerere gejerera bira n'abatulani gejerere shengero ligumana Yesu lyahuzunika Yesu nahunira Bibile njiranyisha uyigula omulyango, uyigula omulyango muherekeze yagirwa umugwatire kukuboko kw'olulyo omujabule nyasha lusiku luguma iyi mirondo mwimbi akayimba ngutusonwire mirondo myeru gagwana omwana wani ageyambiti baba we alinahikirwa nayibi kandakiri mukozi niyemeziriko ndi mukozi ibiri ukuli nahuna lyona kuyinginga mwezisa unyigulire unyerekeho mwana wani aliri nibona mwana wani ulugeze agweti yona huno munyage umunyage abagoma libangi babo bagira yiri kandi libuloze bwawe rurema wehe weyishi isiriri imwawe aliko lyona yinginga Iguli oyu mwana wani ukolaya. Umurongore, umurongore Mungu ngako karongora abana be Israeli. Yeho umurongore akola muyije mwawe mbingu. Umurongore na lusiku luguma nituli twakola bwisha tukabonane n'oyu mwana tukayegerezibwe mu bahimya bagahima. Tata Rurema koko kona kuyinginga nilangalili koli Mungu muyuvwa nokukola. Amen. Bibile mawe ogende bwisha nilangalili amatengenezo wahuna yibalo agagahunira nejama yabo yoshingisi yakakwaza mukubayeriri hohe delegasio watuma mujama yabo nago wadeta kwa bandi bakukejerere abana Luvungi abaliri hano uyije ko Bibila kamuhubira kumukejerere abimbi banabwegera abaliri hano abanakiriba abali hano wanga bayije kumulihyo Bibila kagira hyana miyaga za mkejerere maweri wangiba muli lusiku kambubirana na kwazika twe babusi bawe twakukejerera basija bawe na balumuna bawe bakukejerera n'abana bawe obutalyanga bamulusiku kabayagaza bakukejerera abatulani boshi babakukejerera mango twahike Luvungi tukatume ndumwa bakatangaze mukani owahuno lukogo bakukejerera. Baba ukengere Bibile mawe ugende nolugezi lwija Mungu akubike hamubika bandi bemezi nituli twayihangana lusiku luguma tubone holili mawe Mungu akugashanire.
Nga kuluhande lwa bashija bitu nyoho yali mkulu wami ngaija lwa lusiku yaha umwana tuhamagala yija yija uje tulamusa kumbe mwana agweta gasima atuwike atubone. Kungambo yabiza bana na imanga yango luhande twabize babo boshi bohicha balili Kongo twakutangira amauwa agagaholoka aliko lugaba lushende lugayakira mu mbingu.
Oh,
Mungu akugashanire mawe Bibile ugenda mtula kwa Rurema imikolo ukakola yoshi Rurema igi yiji ebana kuhamela.
Pandile na yulu.
Bibile Kabanyika ni mwalimu ambaye alitumika kwepe Mayaza muda mwingi, hata kunipita mimi kiongozi wa shule lile. Yeye alisoma shule la msingi kwa ile shule, primaire yote amesomea pale, na wakati Senpa ilifungula école secondaire ya Institut Benita, hivi la alisoma pale. Institut Benita ikageuka Institut Rubunga ya 5e Senpa, hivi la alisoma pale, ndipo akaenda akasoma ku Institut Neema na akamalizia ku MACD. Hivi ile alianza tumika Epe Mayaza mwaka wa 2019, 2019. Walikuwa walimu wawili kwa hii shule, ni yeye na huyu bwana yake. Balitumika pale, watu wako na wacheka, walikuwa na directeur mwingine akakimbia akawaacha, wakashika ile shule mzuri, yeye na bwana yake, mpaka jinsi kanisa ilikia kunitosha kwenye niko natumika kwa officiel, ikanikabidhi masomo mu 2021. Nimewakuta wao wako na tumetumika nao, Mungu akasaidia wote wakaanza lipwa mwaka moja wa 2022 na wakaanza kupokea yeye na bwana yake. Yaani Biblia amefanya kazi nzuri kwa shule. Miaka yote tumetumika naye, nimefanya visit. Alikuwa mwalimu shujaa, alianziaka mu première. Wakati wa inspecteur walifika wakasema, hapana Depe, hata ni dada yako usimwache mu première. Nikamtia mu deuxième. Inspecteur Fidele sasa alifika akasema, huyu hastahili deuxième. Nimemupandisha na leo yeye ndio titulaire wa quatrième. Hivi anakufa anaacha watoto wa quatrième. Lakini hatuna shwa, hakuna lolote le yetu ngizuia. Sisi kama walimu, sisi kama viongozi wa shule wenye tuko hapa, niko na wakolege wake wawili, niko na bwana yake hapa,
Na bwana wa mdogo yake naye yuko hapa, na ndio gisi walikuwa wafatana, mmoja 4e, mwingine 5e, mwingine 6e. Donc tunaomba, tunapoteza mwalimu kwa niaba ya conseillerie ya Selpa, tunamtakia maîtresse Bibile aende mzuri. Najua siku moja tutakutanana tena huko mbinguni. Na kwa niaba ya jamaa, yeye ni dada yangu wa kunifuatia. Tumezaliwa watoto wengi, nadhani hatuwezi kosa nzalo 17 zenye mamangu amezaa, lakini tulibakia wawili tu, kisha hapa wengine waine wakafuatia nyuma. Na huyu sikuwa namshika saa dada yangu, nilikuwa mshika saa mdogo yangu, sababu hata ingikuwa vita kama unginitobola ako vita ako angipigana. Basi Mungu ampokee, na mimi najua mubadogo yake pata inuka mwingine mwenye atakuwa sawa bibi. Asante.
Sifa na maabudu. Na wakati alirudisha vile nyimbo tulifurahi kabisa, sababu mimi zamu yangu sitoki hapa kwa sababu ya hizi hewa zinapatikana hapa kila mara, ni kuombea wale wenye hewa. Tulikaa pale yeye na wazazi wake, wakati walitoka huku pamoja na mdogo wake ambaye alikuja kumsalimu, walianza kutukamata kamata picha katika ile hangar. Basi mtoto alikuwa mzima, mtoto hakugonjwa, hakufanya nini, lakini tulikaa kushituka, naona mama baba mmoja analeta, anakuwa anaambia niende muombea, naye mama naye anatuma mtoto niende msaidia kwa maombi. Basi nikakimbilia kwake, nikakutana hali haiko nzuri. Wakati tuliomba tukasikia tunachoka, nikakuya nikakutana walishalaza ule mtoto hapa, naye nikamwombea akarudi, na wote wawili wamefariki. Nafikiri wote tutawabeba kule, wako wanafanya ibada hapa chini na sisi hapa. Basi kwa mafupi, Mungu amlaze mahali pema, akumbuke kazi zote ambazo alimfanyia katika maisha yake wakati alikuwa mzima. Amen.